Kuna msemo wanaujamaa husema katika ubepari mwanaume mmoja humnyanyasa mwanaume mwingine, lakini katika ujamaa majukumu hugawanywa. Hii inachukua muda kidogo kuelewa kauli mbiu hii. Tunaangazia moja kati ya nchi kubwa ya kijamaa duniani, Korea Kaskazini. Ni kwa kiasi gani mwanaume humnyanyasa na kutumia vibaya mali za nchi. Karibia dola za Kimarekani milioni 26 anazitumia kuishi maisha ya kifahari bila sheria wala kizuizi chochote. Hata hivyo, kiongozi huyo Kim Jong Un huwa hajali namna anavyoishi maisha ya kifahari pindi pale anapopata nafasi, na hii inaweza kuonekana namna tofauti tofauti kiongozi huyo anapotaka kufanya safari zake. Ulinzi. Kabla ya kutazama vitu vya Kim kwa ujumla wake kama vile magari, ndege na treni, hebu tuangalie namna jinsi Kim Jong Un anavyolindwa. Ulinzi. Ndiyo, Kim ni mmoja kati ya viongozi walio makini sana na ulinzi duniani na anafahamu zaidi njia tofauti za kujilinda. Baadhi ya vyombo vya habari nchini Korea Kaskazini vimeripoti na kusema kuwa kiongozi huyo anayo ngozi ambayo hutumia kwa ajili ya kuzuia risasi kwa maana ya bulletproof skin, na hutumia kila anapokwenda safari zake. Uongozi wake unahusika na masuala ya ulinzi unatumia dola nyingi za fedha katika ulinzi wake. Huweka jeshi lake binafsi lenye takriban wanajeshi 19,000 na zaidi ambao hulipwa vizuri na humiliki silaha pamoja na zana za kivita ambazo hakuna raia huruhusiwa kumiliki, na wanajeshi hao huhitaji zaidi vifaa hivyo kuvitumia. Wanajeshi hao hulipwa vizuri, hupewa maziwa, mikate na hata nyama, na Kim hutumia mamilioni ya fedha kwa ajili ya vyakula vitamu kama vile pizza, nyama zenye ubora kutoka Denmark, nyama kutoka Japan na matunda kutoka kote duniani. Kim hutumia pesa vile hujisikia. Baadhi ya vyombo husema ulinzi wa Kim unaweza kufika wanajeshi 115,000 kwa ujumla, na ni watu wengi kuwalisha chakula nchini hapo. Kim amezungukwa na utajiri wa mabilioni ya fedha, hivyo basi kutumia milioni 20 mpaka 30 dola za Kimarekani kwa ajili ya kujilinda kwake sio kitu kikubwa, kama ambavyo husafiri kwa magari ya kifahari na yenye starehe ndani yake, ambayo usafiri anaotumia unazungukwa na mapambo ya gharama, fenicha za gharama na wanawake wazuri ili kujisikia vizuri akiwa safarini. Usafiri binafsi wa treni. Wakati baadhi ya viongozi wakifariki kwenye usafiri wa treni, Kim ni mmoja kati ya viongozi wanaopenda sana kusafiri kwa kutumia treni, na akiwa nchini kwake hutumia sana treni kusafiria na hapendi kutumia baskeli kwenda kazini kama nchi nyingine za Marekani. Baadhi ya viongozi wanaofanya kupenda kutumia baiskeli. Kupenda kutumia treni alipenda toka kwa baba yake Kim Jong Il ambaye alikuwa maarufu sana kwa kugoma kutumia usafiri wa anga baada ya kupona katika ajali ya helikopta mwaka 1876 na baadaye kufanikiwa kuunda ama kutengeneza treni za kifahari sita ambazo mpaka leo Kim Jong Un huzitumia bila malipo, ambapo treni mbili hutumia kwenye masuala ya ulinzi na treni yake binafsi imekuwa ya kifahari zaidi, bila kusahau ulinzi madhubuti kila anapoweza kusafiri. Treni yake ya kifahari ina madirisha zuio ambayo hayaruhusu watu wa nje kuona vile vilivyopo ndani. Treni pia zimetengenezwa kwa mfumo ambao zina uwezo wa kugundua na kuhisi ujio wa mabomu, roketi za kivita. Akiwa anasafiri nje ya nchi, Kim Jong Un husafiri kwa kutumia treni aina tatu tofauti. Aina ya kwanza, treni ya kwanza husafiria dakika 45 mpaka saa 1 kabla Kim hajaondoka kuanza safari kwa sababu za kiusalama. Halafu treni ya pili inaitwa Kim Force One ambayo ina magari tofauti pembeni ya treni hilo. Treni hiyo imezungukwa kwa muundo ambao hata ikitokea wavamizi wanataka kuvamia ni ngumu kujua kiongozi huyo yupo sehemu gani. Treni ya tatu na ya mwisho hufuata ikiwa na walinzi wa ziada pamoja na vitu vinginevyo muhimu kama vile silaha za kivita, na ndani ya matreni yote matatu kuna vitu vingi vya kifahari kama mapambo, sehemu maalum za kukaa na vitu vingine kama vile unywaji ama vinywaji aina ya pombe na internet pamoja na vyakula. Kumbuka tunazungumzia Korea Kaskazini. Ndani ya treni hupatikana vinywaji aina ya vodka, lakini kitanda kikubwa kwa maana master bedroom, ofisi, chumba cha vikao pamoja na mikutano, na vyote vimewekwa satellite zenye teknolojia kubwa kwa ajili ya ulinzi pamoja na helikopta ndogo kwa ajili ya safari pindi pale inapopatikana dharura. Takriban njia 20 za reli nchini Korea Kaskazini zimejengwa kwa ajili ya matumizi binafsi Kim Jong Un.
Na huruhusiwi hata kupiga picha maeneo hayo. Magari. Kim ni mmoja ya viongozi ambao wanakosoa baadhi ya viongozi wa kimagharibi kutumia mabilioni ya pesa kununua magari ya kifahari katika kufanya safari zao, lakini utashangaa na hili ambapo kiongozi huyo hutengenezewa gari ya kifahari ambayo hata huduma ya choo hupatikana ndani ya gari. Sio hilo tu, Kim ana magari ya kifahari zaidi ya 100 katika gereji yake na hupendelea sana magari ya aina ya Mercedes Benz pamoja na Maybach 6000 ambayo gharama yake ni zaidi ya dola milioni 6.6 za Kimarekani. Na magari hayo hutengenezwa kwa kuweka bulletproof, kwa maana ya vitu ambavyo vinazuia risasi kuhisi ujio wa vilipuzi ama mlipuko kama vile mabomu na kadhalika. Magari hayo ndani yana level seat, baa ndogo pamoja na sehemu ya mateso kwa wale wanaokwenda kinyume na utawala wake. Wakati magari hayo yanapoanza safari huzungukwa na baadhi ya walinzi, huku gari lilikuwa linatembea na walinzi hao ni maprofessional kwa vitu tofauti kama vile martial art, kwa maana mchezo wa ngumi, walenga bunduki kwa maana sniper, lakini pia wapiganaji mashuhuri na wenye mbio za kasi mithili ya Usain Bolt. Lakini sifa hizo pekee hazitoshi kuwafanya wawe walinzi wa Kim, lazima pia wawe wafupi kuliko Kim Jong Un. Katika gereji yake ya magari kuna magari yenye bei kubwa zaidi na yenye kuhitaji ufundi wa hali ya juu kama Mercedes ambayo gharama yake ni zaidi ya dola milioni 5 za Kimarekani, pamoja na DRD yenye thamani ya dola milioni 16, Range Rover yenye thamani ya dola 805,000 pamoja na Rolls Royce yenye thamani ya dola milioni 660. Usafiri wa ndege. Linapokuja suala la usafiri wa ndege, Kim haamini ndege za kimagharibi mwa dunia, mataifa kama Marekani, Uingereza na mengineyo, na ndio maana anaamini sana ndege zinazotokea Umoja wa Kisoviet, zile zenye ujamaa ndani yake ambazo zilitengenezwa katika kipindi cha Usoviet, ndege ambayo inafahamika kama Ilyushin 62, na baadhi ya ndege hizo unaweza kuzikuta katika baadhi ya makumbusho huko Korea Kaskazini ama sehemu zenye gharama kubwa ya starehe. Kim anamiliki ndege tatu kwa ajili ya usafiri wake binafsi na hatakiwi mtu yoyote kumiliki aina ya ndege anazozitumia yeye. Ndege ya kwanza ni ETCL 62 ambayo gharama yake ni dola milioni 50 za Kimarekani na hutumia dola milioni 3 kwa ajili ya kuirekebisha pamoja na matengenezo. Na vitu vilivyopo ndani ya ndege hizo ni siri kwa sababu za kiusalama, lakini baadhi ya picha zilizopigwa na baadhi ya vyombo vya habari vya Korea Kaskazini vimeonyesha namna level seat zilivyo ndani ya ndege hizo, mapambo ambayo yametengenezwa na silver, ivory pamoja na dhahabu. Wakati anasafiri, ndege zote tatu huwa angani. Hii ni kwa ajili ya usalama zaidi, kwani hakuna atakayejua Kim yupo kwenye ndege ipi. Usafiri wa jahazi. Kim husafiri kifahari pia kwa kutumia jahazi kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na hupenda sana kutumia kisiwa cha Ireland. Hutumia jahazi yenye urefu wa kilomita 95 kama sehemu yake ya ikulu ndogo. Inaweza isiwe urefu mkubwa sana duniani, lakini jahazi hilo lina mapambo yenye thamani kubwa sana. Vitu vya kijamii hupatikana humo pamoja na burudani. Jahazi hilo lina siri nyingi ndani yake, lakini picha zilizopigwa kwa juu za satellite zinaonyesha ya kuwa jahazi hilo lina sehemu moja kubwa ya kuogelea ya kifahari. Kwa kutumia usafiri wa jahazi, Kim hutumia dola milioni 7 mpaka 10 kwa ajili tu ya kufanya starehe na kufurahia wapo kwenye jahazi hilo. Mmoja kati ya rafiki yake mkubwa sana Kim, Dennis Rothman, alithibitisha kuwa jahazi hilo ni la kifahari na limetengenezwa kitofauti pia. Mfumo wa kisasa pamoja na ulinzi madhubuti, starehe ya kila aina hupatikana humo pamoja na ukumbi mkubwa wa mikutano. Kim anajua aina tofauti na staili tofauti za kusafiri akiwa anatumia ndege, treni, jahazi na hata magari. Na katika usafiri wake huzingatia masuala tofauti, lakini jambo la kwanza kubwa kwake ni ulinzi akiwa safarini. Jambo la pili ni vinywaji, na jambo la tatu Kim huzingatia sana vitu vya kifahari kama vile magari. Je, ungependa kusafiri na Kim katika safari zake? Njia ipi ungependa kutumia katika kusafiri na Kim? Tuambie, tutumie ujumbe kwenye comment yako hapo chini, lakini usisahau kubonyeza alama iliyoandikwa subscribe kwa kupata taarifa na vitu vingine vipya vizuri zaidi ya hivi. Asante kwa kunisikiliza.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.